Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumekutana tena baada tuli inqita' katika mimbar kama hii kwa lengo la kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutazungumza kwa mukhtasar mazungumzo ambayo kwamba yanabeba inwan ya khutba kaifa nastaqbil al-aam al-jadid, vipi tutaukabili mwaka ambao kwamba ni mpya. Kuzungumzia mwaka mpya na yenye kufungamana na mwaka mpya ni katika sunna za wema waliotangulia kabla yetu sisi. Mwaka ambao kwamba tuko ndani yake, ambao kwamba kalenda yake imeanza na mwezi wa Al-Muharram. Mwezi wa Al-Muharram ni katika miezi mitukufu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an. Inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya tafasil, akaipambanua, akaieleza, akasema thalathun mutawaliyat, katika miezi minne mitukufu kuna miezi mitatu yenye kufuatana. Akautaja mwezi wa Dhulqa'da, kisha akaeleza mwezi wa Dhulhijja, kisha akamalizia katika yenye kufuatana mwezi wa Al-Muharram, ambapo kwamba tuko ndani ya mwezi kama huo. Mwezi wa Al-Muharram, yatamayazu hadha ash-shahr an baqiyati ash-shuhur fi as-sana al-hijriyya bi'iddati mumayyazat. Mwezi huu ni tofauti na miezi mingine kwa vitu vingi, hata min haythu al-ishtiqaq, hata jina lake ni tofauti na majina ya miezi mingine. Mwezi huu waitwa ni Al-Muharram, si Muharram, waitwa Al-Muharram. Na ni katika makosa watu wakiandika kwa herufi za Kiswahili au kwa herufi za Kilatini, wakiuita mwezi huu huita nini? Muharram. Huu mwezi hauitwi Muharram, huu mwezi waitwa Al-Muharram. Katika tofauti ya mwezi huu na miezi mingine, ndiyo mwezi pekee ambao kwamba Waarabu wameuita kwa jina la al-alif wal-lam, Al-Muharram. Hakuna Ar-Ramadhan, hakuna Ash-Sha'ban, hakuna mpaka mwisho, lakini mwezi huu ndio mwezi pekee unaoitwa Al-Muharram. Na mwezi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuita kwamba ni Shahrullahi Al-Muharram, ni mwezi ambao kwamba ndani yake muna idhafatu tashrifin wa tahsis. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi huu amemruhusu bwana Mtume autegemeze kwake yeye. Miezi yote ni ya Mwenyezi Mungu, inna iddata shuhuri inda Allah, miezi mbele ya Mwenyezi Mungu, miezi yote ala wajhi al-umum ni ya Mwenyezi Mungu, lakini mwezi huu ala wajhi al-khusus ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Nadhani mwanielewa. Waja wote ni wa Mwenyezi Mungu, lakini ukisoma Mwenyezi Mungu yasema wa ibadur rahman, ni kwamba hawa ni waja tofauti na wale wengine. Wote wameumbwa na Allah, lakini Allah hujisifu na waja wenye sifa fulani. Vile vile katika miezi yote, mwezi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi maarufu ya Abu Huraira alladhi akhrajahu Imam Muslim, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akizungumzia mwezi huu alisema kwamba afdalu siyam, saumu bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada Ramadhan, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni saumu shahru al-Muharram, wa fi riwayatin saumu ash-shahr alladhi tusammunahu al-Muharram. Kama kuna somo tukufu zaidi ya Muislamu atakiwa afunge baada ya mwezi wa Ramadhani, basi ni somo ndani ya mwezi mtukufu wa Al-Muharram. Mwezi huu una historia ndefu, kuna matukio mengi yametokea katika mwezi kama huu. Min ajalliha, katika matukio makubwa zaidi, allati sajjalaha at-tarikh ala mada al-haya, ambayo kwamba tarehe ya Kiislamu imeisajili, ni tukio maarufu kila mmoja alijua, lakini min babi tadhkir, katika njia ya kukumbushana, ni tukio la kisa cha Nabii Musa alayhi salam.
Yako matukio mengi, ziko hadithi nyingi dhaifu na maudhua zinaozungumzia yalotukia katika mwezi kama huyu, lakini katika asah matukio sahihi ambayo kwamba mapokezi yake hayana mjadala ni tukio la Nabii Musa alayhi salam. Yako matukio mengi kama vile tukio la Ibrahim. Yasemekana kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam siku alotoka katika moto ilikuwa ni yaumu Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Hadithi yake ni maudhu. Liko tukio linalosema kwamba katika siku ya 10 ya mwezi kama huu Nabii Ayub alikuwa ni mgonjwa kwa miaka 18, siku alopona, urkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Yasemekana hili lilifanyika katika siku ya 10 ya mwezi kama huu. Tukio hilo halina ushahidi na mingine mingi, lakini tukio ambalo kwamba ni sahihi, ambalo kwamba wanavyuoni hawana mjadala nalo, ni tukio la Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam alipokuwa na katika tukio hili tutapata nukta na sulbu ya maudhui yetu, kaifa nastaqbilu al-aam al-jadid. Nabii Musa alayhi salam ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amemzungumza katika ayati mukhtalifa bi asalibi mutaaddida. Kuna sura kadhaa Mwenyezi Mungu amezungumza kisa Nabii Musa. Lakini nukta yetu ya leo tutaka tuangazie pale Musa alipoambiwa na Firauni kwamba Firauni alipochukua ahadi akasema, niateni mimi nimmalizie mbali huyu Musa, waliyad'u rabba, kisha tumuone huyu Musa, huyo Mola wake anayemdai kwamba yumwamini atamsaidia katika namna gani. Ikatokea yalotokea kwa kisa kirefu, ikafikia mahala Nabii Musa alayhi salam mbele yake kuna bahari. Falamma taraa aljam'an, kisa kimeanzia hapo. Ilipofikia mahala makundi mawili, kundi la kwanza ni kundi la Nabii Musa na wafuasi wake, na kundi la pili ni kundi la Firauni na jeshi lake. Falamma taraa aljam'an, walipoonana kwa mbali haya makundi mawili, watu wa Musa kwa udhaifu wa kibinadamu wakasema inna la mudrakun, sisi hatuna pa kukimbilia, kwa hakika tumepatikana sisi. Inna la mudrakun. Na wanajua kwamba Firauni ashasema mimi nitamuua Musa, waliyad'u rabba. Kwa hivyo wanajua matokeo ya tukio hili. Firauni akifika matokeo yake si ya kujadili, wanajua kutatokea kitu gani. Wakamwambia Musa, inna la mudrakun, sisi tushapatikana, sisi tummalizika. Musa ikawa katika msimamo wake alitoa neno ambalo kwamba wanavyuoni wa tafsiri wana mazungumzo mengi kuhusu neno kama hili. Alisema kalla, katu haitawahi kutokea tupatikane na sisi, inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi nina Mungu na kwa kuwa nina Mungu atanitolea njia. Wahina mahallu shahid, hapa tusoma kitu gani? Hili tukio lilitokea katika siku ya 10 ala arjahi qawli ulama, siku ya 10 ya mwezi kama huu. Na tukio hili halina mjadala kwamba lilikuwa ni katika mwezi wa Muharram. Swali ni je, tukio hili latufundisha kitu gani sisi kama Waislamu? Darsa ya kwanza ni maneno ya Nabii Musa aliposema inna ma'iya rabbi, hakika mimi na Mungu, na kwa kuwa na Mungu mimi si wa kudhalilika, mimi si wa kupatikana, mimi si wa kushindwa, mimi si wa kumalizwa. Kupitia nukta hii kuna kitu wanavyuoni wanatuambia chaitwa maiyatullah, mtu kuwepo na uwepo wa Mungu. Leo katika dunia kama hii matatizo mengi ni kwa sababu ya kwamba watu wamekosa dhana njema katika uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamekosa dhana njema katika uwepo wa Allah pindi matatizo yatakapowakumba. Ndani ya Qur'ani kuna viso vingi, viso ni vingi, wakati hautoshi. Na kama sisi Musa ni katika misikiti ambayo kwamba watu hutunga wakati zaidi. Nitazungumzia viso viwili. Kisa cha kwanza ni kisa hiki cha Nabii Musa. Kisa cha Nabii Musa katika akbaru darsin fi hadhihi almunasaba nataallam ahmiyata at-tawakkul ala Allah, watu kumwatia Mungu, Watu kumtegemea Mungu, watu kupatwa na matatizo na kuhisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-muhallilu al-wahid, ndiye atakayewatatua katika matatizo yao. Musa alipokuwa na yakini kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia nini? Idrib bi'asaka al-bahr, tumia fimbo yako kupiga bahari. Wanavioni wana maneno wanasema anna qanun al-madiyat, qanun al-madiyat anna al-amra kana 'urdhatun lilhalak. Kilogic, kibinadamu, ukirizo kibinadamu ni kwamba hapa ilikuwa hakuna kitu isipokuwa kifo. Hakuna sababu yoyote ya kibinadamu ya kuweza kumnusuru Musa. Mbele ni bahari, nyuma ni adui. Kibinadamu hapo mwanadamu ukata tamaa, hapa mwanadamu hana ujanja. Musa ana bakora, ana kifimbo. Firauni ana mapanga, Firauni ana jeshi, Firauni ana nguvu, Firauni ana amri, Firauni ana oda. Musa mbele yake ni bahari. Lakini Musa akasema inna ma'iya rabbi. Kwanza kabisa, kalla, haiwezekani watu wale waje watumalize, haiwezekani watu wale watudhalilishe. Vipi? Inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi na Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtia ilham Nabii Musa, akamteremsha wahi, akamwambia idrib bi'asaka al-bahr, tumia fimbo yako kuipiga bahari. Famfalaqa, bahari ikafunguka, bahari ikafunguka, bahari ikagawanyika. Fakana kullu firqin katawdil azim, kwa amri ya Allah bahari ikawa ni mfano wa milima miwili iliyosimama. Musa akapita. Ni tatizo gani ambalo kwamba wewe unanisikiliza unalo, ambalo kwamba ni kubwa zaidi, haliwezi kutibiwa na inna ma'iya rabbi? Ni dhiki gani, ni ugonjwa gani ambao kwamba Waislamu leo wanao, ambao kwamba ugonjwa huo hauwezi kutibiwa na inna ma'iya rabbi sayahdin? Ni dhiki gani za kimaisha ambazo kwamba tunazo sisi? Dhiki za kiuchumi, dhiki za kijamii, ni dhiki zipi ambazo kwamba haziwezi kuondoka kwa maneno ya Mwenyezi Mungu ya kwamba inna ma'iya rabbi sayahdin? Kisa cha pili ni kisa cha Ibrahim alipotupwa katika moto. Kwa hadithi nyingi katika Israiliyat, alijiwa na malaika akasema, ya Ibrahim, sema wataka nini? Ibrahim hakumgeukia yule malaika, akasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, mtoshelezaji wangu mimi ni Mungu. Mungu atanitosheleza, sihitaji binadamu, kwa sababu binadamu wana siri moja, binadamu hakufai ila akikufaa ndani ya moyo wake huumia. Akikufaa leo akacheka, kesho akikufaa atakusengenya. Huyo ndo binadamu. Binadamu si toshelezo, toshelezo ni Mwenyezi Mungu. Hata yule ambaye kwamba yakupenda zaidi, akikusaidia siku ya kwanza, akikutatua katika siku ya pili, siku ya tatu, atakuhisi mzigo, atakuhisi wachokesha. Kwa sababu gani? Huo ndo binadamu. Lakini yule wa kihakika ambao kwamba aweza kuyachukua matatizo yetu bila dhiki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hasbi Allah, ikiwa itatokea nitupe katika moto na niangamie, basi itakuwa Allah ameona hakuna la kunifaa mimi ila hilo. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, na hakuna wa kunitatua mimi, hakuna wa kunifaa, hakuna kumwachia dhiki yangu isipokuwa Allah. Ikiwa Allah ataamua kwa siku ya leo, kwa dhiki nilonayo, aniatilie moto niteketeze, basi mimi niko radhi, kwa sababu itakuwa hakuna la kunifaa kwa siku hiyo isipokuwa hiyo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika sifa zake ni biyadihi alkhair, mkono wa Mungu hautoi ila lililo na kheri na wewe, aidha utalipenda ama hutolipenda, litakuudhi halitokuudhi, lakini kwa kuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ndilo lenye kheri na wewe. Nabii Ibrahim akasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa amri yake, akauambia moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ewe moto, badilika, hukumu yako ibadilike, asli yako ni kuteketeza, lakini kwa leo amri ya Allah imetangulia, moto ni lazima ubadilike, uwe ni baridi, baridi yenye salama kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Katika visa viwili kama hivi, Vilivyomo ndani ya Qur'an, tugundua kwamba manabii wa Mwenyezi Mungu walichukua misimamo, kisha nusra ikateremka. Nusra haikuja kabla msimamo. Musa alitangulia kusema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, kisha ndo Allah akampatia amri fadrib bi'asaka al-bahr. Nabii Ibrahim alayhi salam alipojiwa na malaika ili asaidiwe, na malaika hakuja ila kwa amri ya Mungu, lakini akasema kwamba katika mawqif kama hii hakuna kunisaidia isipokuwa Allah. Akasema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kisha Allah akatoa amri akasema ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kaifa nastaqbil al-aam al-jadid? Vipi tutaukabili mwaka huu ambao kwamba tuko ndani yake, mwaka mpya? Tuishi katika mwezi ambao kwamba ni wa Muharram, mwezi mtukufu wenye fadhila nyingi, mbele yake kuna matukufu. Lakini sisi kama Waislamu kwa kalenda yetu, je, twajipangaje na mwaka kama huu? Napenda nitoe wasia wa kwanza. Wasia wa kwanza katika munasaba kuukabili mwaka mpya ni kwamba Muislamu yeyote pale popote alipo, basi wasia wangu wa kwanza napenda kuihusia nafsi yangu na kumuhusia Muislamu kwamba katika maisha haijalishi uko wapi, haijalishi una hali gani, haijalishi wapitia uzito kiasi gani, lakini kinachojalisha ni kwamba kwa kiasi gani umeishi na Mwenyezi Mungu katika hali yako. Haijalishi ni nani atakayetawala, haijalishi baba yako ni nani, meneja wako ni nani, mwalimu wako ni nani, rafiki yako ni nani, haijalishi mke wako ni nani, haijalishi hayo matatizo ulionayo uliyapata kwa njia gani, haijalishi una dhiki namna gani. Swali ni je, kwa kiasi gani umekuwa ukiishi na Mwenyezi Mungu katika hali yako? Jibwa akipigwa jiwe na binadamu huwa hateti na jiwe, kwa sababu yojua kwamba jiwe hili halina nguvu ya kutoka point A mpaka point B, isipokuwa nyuma yake kuna force, kuna nguvu imetumika, yeye hudil na yule alorusha lile jiwe. Sasa sisi itakuwa tuwapumbavu kiasi gani tushindwe na wanyama wenye uwezo kupambanua kwamba matokeo ya maisha yao wakati mwingine nyuma yake kuna nguvu yenye kuathiri. Sisi lazima tufahamu kwamba katika dhiki zetu, katika maisha yetu tunaye Mungu, na Mungu pekee ndiye atakayetutatua katika maradhi yetu, katika dhiki zetu. Kwa hivyo haijalishi una dhiki kiasi gani, yajalisha kwamba kwa kiasi gani dhiki zako umemwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiishi kwa mtindo huo, miaka itapita ikiwa ni wale walio ndani ya bardan wa salaman ala hayatina. Lakini ikiwa tutaishi biduni maiyatillah, basi tujue kwamba tutaishi tukilaumu watu, tukilaumu system, tukilaumu vitu. Vitu havibadiliki. Vitu, inna Allaha la yughayyiru ma, Mungu habadilishi mambo na hali na vitu na maisha. Ma ni kila kitu, ma ni kila kitu. Mungu habadilishi chochote duniani mpaka watu wabadilishe vilivyofichikana katika nafsi zao. Ni vitu gani? Mafungamano yao na Mola wao. Mafungamano yakitengea, mambo yote yatatengea. Mafungamano yakiharibika, basi tusitarajie kheri baada ya hapo. Wasia wangu wa pili ni kwamba maisha, katika maisha watu wanaishi, jaribu maisha yako, la takun mithla nas, usiishi kama watu wengine. Yakuluna wa yatamattaun, usiishi kama watu wengine wanavyoishi. Wasia wangu wa pili, fal yakun lihayatika hadaf, hebu jaribu katika maisha yako uwe na malengo. Jaribu uwe na malengo, na malengo yako yajengewe kwa fikra sahihi, yajengewe katika fikra. Watu wana malengo katika maisha, lakini maisha yetu kuna vitu viwili vatuchanganya. Kuna vitu viwili vatuchanganya. Kitu cha kwanza ni kitu wanavioni wanakiita ni almabadi, misimamo, na cha pili chaitwa ni almasalih, maslaha. Katika maisha yako ukiwa una malengo ya kidunia na ya kiakhera, Hakikisha kwamba vitu viwili havikuchanganyi. Cha kwanza ni misimamo, almabadi. Lazima mtu uishi kwa maadili yako, kwa Uislamu wako, kwa manhaji ya salafu na salih. Lakini pamoja na yote usisahau kwamba katika hayo hayo maisha kuna na masalih. Ukiwa utaweza kupanga malengo yako na kusiwe na interference ya misimamo na malengo, basi jua umefanikiwa. Lakini watu wengi leo wanakorogeka, misimamo yao yawakosesha maslahi yao, na ng'ambo ya pili maslahi yao yanawapotezea misimamo yao. Sisi katika sala zetu kila siku uswali tukaomba dua hii, ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim, Mwenyezi Mungu tuongoze katika ndia iliyonyoka, ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, kwa sababu ni hatari kuwa katika njia tata ya almaghdubi alaihim na adhdallin. Kwa hivyo wasia wangu wa pili leo, napenda kuwahusia wenzangu Waislamu, ndugu zanguni, na kuihusia nafsi yangu kwamba katika maisha lazima uwe na malengo, na malengo yako hakikisha kwamba hukorogeki baina ya almabadi na almasalih. Misimamo yako, Mungu wako yataka nini, na tumbo lako na maisha yako na tamaa zako zataka nini. Katika mambo yanayoharibu msimamo ama fikra sahihi, watu kufikiria vizuri, kuna vitu vachangia. Cha kwanza, wanavioni wanatuambia katika mambo yenye kupelekea kuharibika katika mitazamo, kuharibika katika fikra, cha kwanza ni watu kukithirisha sana kuketi katika sehemu za malhiyat, vitu vyenye kughurisha dunia. Kwa mfano, watu kuketi katika sehemu za starehe. Ukipenda sana starehe, basi akili yako itakuwa ina vitu vaitwa tumuhat, itakuwa ina tamaa kubwa ya maisha. Ukiishi katika starehe bila mwili kuutesa, basi akili yako itakuwa haifikirii, yafikiria malengo ambayo kwamba ni ya tumuhat. Tumuhat ni vitu ambavyo kwamba haviwezi kupatikana, yani una matarajio ambayo kwamba kuwezekana kwake ni kwa 5%. Utaishi katika ulimwengu huo. Lakini wale ambao kwamba akili zao zitaketi katika mazingira ambayo kwamba ni mazingira ya watu busata, hata kama wana pesa, hata kama wana vyeo, hata kama wana elimu, lakini maisha yao watayateremsha chini, waishi katika maisha yale Bwana Mtume sallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghada. Hawa walikuwa ni watu maalum, alladhina yad'una rabbahum bilghada, walikuwa ni watu maskini wakiishi misikitini, hawana shughuli ila shughuli ya kazi ya Mungu na kutafuta elimu ya Mungu. Basi Muhammad, jilazimishe katika maisha yako. Twajua una majukumu makubwa, twajua una cheo kikubwa, twajua una biashara kubwa, lakini nafsi yako ifunge na watu kama hao. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi ikiishi na watu kama hawa, nafsi hii inakuwa na malengo sahihi, inakuwa na maono sahihi, inakuwa na ufahamu sahihi kuhusu haya maisha. Na wasia watatu, naihusia nafsi yangu na kuhusia ndugu zangu vile vile kwamba katika haya maisha tufahamu kwamba haijalishi utafika sangapi, utafika vipi. Kinachojalisha, la yahumuna sual mata wasalta au kaifa wasalta. Katika haya maisha, hiyo miaka itakapokwenda haituhusu sisi utafika vipi na ulifika lini. Mimi niko hapa kuanzia juzi, kuanzia mwaka jana, mimi nilizaliwa miaka 20, hiyo haituhusu. Alladhi yahumuna wa hiya sualu alkhatir, linalotuhusu sote katika wanaonisikiliza ni madha amilta ba'da usulika, nini umefanya baada kufika hapo hapo ulipo, ambao kwamba wajivunia umefika wewe na miaka kadhaa, sijui mimi nani wewe nani. Swali ni je, ulifanya nini baada ya kufika hapo? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar, اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه مصابيح الغر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع لغفر للخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وتنبيها وتعليما وآمرا. Kwa kuwa tuko ndani ya mwezi wa Muharram na tumeingia katika mwaka ambao kwamba ni mwaka mpya, baada ya kuwekeza katika hizo nukta tatu ambazo nimependa kuzihusia, napenda kumalizia hotuba yangu kwa maneno yafuatayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupatia miaka 5, akikupatia miaka 10, akikupatia miaka 20, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakudhulumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia umma waliokuwa kabla yetu sisi miaka 1000, wengine wameishi miaka 2000, lakini sisi ummatu Muhammad, kama Rasulullah Mtume sallama, a'maru ummati ma baina 60 au 70 wa qalilun man yatajawazu dhalika. Sheikh al-Islam Sheikh al-Albani asema wa qalilun man yatajawazu dhalika wa ana minhum. Asema hadithi hii ni katika muujiza wa Mtume Muhammad kwamba kila ukitoa hadithi hii waangalie wanaokusikiliza ni wangapi wamefika miaka 70. Hata hapa msikitini ukiangalia, wa qalilu man yatajawazu dhalika. Kwa kuwa umri wetu ni mfupi, fa min fadlillahi alaina, katika fadhila za Mwenyezi Mungu juu yetu sisi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia munasabatul khair, minasaba ya khair, minasaba ambayo kwamba tukifanya a'malu salihati fiha, Allah Subhanahu wa Ta'ala hutilipa thawabu zenye kulingana na miaka mingi. Minha, katika munasaba wa khairi ulio mbele yetu ni munasaba wa somu Ashura, watu kuifunga somu ya Ashura siku ya 10 katika mwezi wa Al-Muharram. Somu hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ahtasibu ala Allah, natarajia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuifunga siku hii atafutiwa madhambi ya mwaka uliopita, as-sana al-madhiya, utafutiwa madhambi ya mwaka mmoja uliopita. Kinyume na somu ya Arafa, ukifunga somu ya Ashura, somu ambayo kumbe mbele yetu, basi malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi ya mwaka uliopita. Nani ambao kwamba hatakufutia madhambi ya mwaka uliopita? Kwa hivyo tujaribuni inshallah somo kama hii tusiwe wenye kuikosa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mukhalafatan lilyahudi, kuwa khalifu Mayahudi, akasema kwamba tujaribuni kufunga la imbaqitu ila alqabil, lau nitaishi, kwa sababu somo ya Ashura Mtume alifahamishwa utukufu wake mwisho umri wake, akasema la imbaqitu ila alqabil, lau nitaishi mpaka mwakani, la asumanna tasi'a wal ashira, nitajitahidi niifunge siku ya 9 na niifunge siku ya 10. Kwa nini? Kwa sababu Mayahudi hufunga siku ya 10 peke yake, Waislamu ni bora zaidi wafunge. Kwa hadithi nyingi, hadithi ya Aisha, watu wafunge yauman qablahu wa yauman ba'da, au yauman qablahu yauman qablahu au yauman ba'da. Aidha ufunge 9, 10 na 11 wa huwa al-afdal, ama ufunge 9 na 10 wa huwa afdal, ama ufunge 10 na 11. Lakini usifunge 10 peke yake. Lakini lao utafunga 10 peke yake, mbele ya Mwenyezi Mungu malipo haya ya kufutiwa madhambi ya mwaka mzima uliopita utayapata. Kuna baadhi ya bid'a ambazo kwamba ni muhdatha katika siku kama hii. Kuna bid'a mbili maarufu. Bid'a ya kwanza ni bid'atul huzun. Bid'atul huzun ni bid'atul rawafidha, kwamba wao ikifika siku ya 10 badala ya kufunga wao siku kama hii huwa ni siku ya kuomboleza. Huomboleza wakafanya mambo ambayo kwamba hayafai. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa siku hii iliyafiki siku alipouliwa Sayyidina al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Kwa munasaba huo wao huomboleza siku hii wakaita ni yaumul huzun. Ngambo ya pili, kuna wengine ambao kwamba ni ghulatu muhibbi ahli albayt, na wao sasa raddul fi'li bil mugabil, wakaamua siku hii waite ni yaumul farhi. Siku hii wao hufanya sherehe, hufanya munasaba wa at-tawsi'atu fil ahl Wakapika vyakula. Lengo nini? Ati kuwavunda wale mashia wote hawa katika yale makundi mawili ya al-maghdubi alaihim waladhdallin. Ila sawa kabisa ni Waislamu wadumu katika siku kama hii na kufunga, na kama wataweza kuzifanya amali zingine ndani ya somo zao ala wajhi al-umum wa ala wajhi al-itlaq, basi itakuwa yafaa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.